Fursa hii pia kuwashukuru sana na kuwatakia kila la heri wajumbe wa Baraza la Veterinari waliomaliza muda wao, lakini pia bodi wale wa bodi ya ushauri wa RITA waliomaliza muda wao na wale wa ile bodi ya wadhamini ya Hifadhi za Bahari na Maeneo Tengefu waliomaliza muda wao, ambao kwa kweli katika muda wao wameweza kutekeleza majukumu yao vizuri. Na ninachotaka kusema hapa tu ni hizi bodi ambazo leo tunaenda kuzipa majukumu ya kufanya, na kwa kweli ndio hasa jukumu tulilowaita kuja hapa Dodoma, tupeane taarifa hizi, lakini pia tupeane maagizo. Sasa maagizo yangu, nianze na Wakala wa Mafunzo ya Mifugo ambao ni RITA. Maagizo yangu kwa hii bodi mpya, la kwanza kabisa, hivi sasa RITA ina upungufu mkubwa wa maabara, maktaba, mabweni, nyumba za watumishi na vifaa wezeshi. Upungufu huo umesababisha RITA kushindwa kudahili wanafunzi wanaokidhi vigezo. Hivyo bodi, katika kipindi chenu hiki cha miaka 3 mhakikishe ya kwamba mnajenga, mnakarabati miundombinu muhimu na kununua vifaa wezeshi ili kukidhi mahitaji. Hatutaki tena katika kipindi chenu vijana wa qualify kujiunga na chuo chetu cha mafunzo ya mifugo alafu wakakosa nafasi. Hivi sasa kuna mahitaji makubwa ya wataalamu wenye utaalamu maalum, yani technologists, katika tasnia ya maziwa, nyama na ngozi, ambapo kwa sasa wawekezaji hulazimika kuajiri wataalamu wa fani hizi kutoka nje ya nchi. Hivyo sasa, kwa udharura kabisa, bodi ya ushauri RITA iuishe mitaala ili kukidhi mahitaji ya wataalamu wanaotakiwa. Mfanye tathmini ya mtaala wetu wa RITA, muone wapi ambako una mapungufu na wapi ambako unahitaji kujengwa, ili tuhakikishe kwamba wataalamu wanaohitajika katika soko la ajira tunawapata. RITA ianzishe utaratibu wa intern kwa wahitimu wa stashahada na pia kwa kushirikiana na PASI ili kuanzisha vituo atamizi ili kuimarisha mafunzo kwa vitendo na kujenga uzoefu wa kutosha kwa ajili ya kuwawezesha wahitimu kutoa huduma bora. Bodi hii ambayo inayoiteua sasa hivi ya RITA ihakikishe kwamba inaandaa na kuanza kutekeleza mara moja mpango mkakati wa kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa wafugaji wote nchini, kwa kuwaweka bwenini kabisa, kwa kuwaweka kwenye campus, na wafugaji 1500 wafikiwe katika kipindi cha kutoka Septemba hadi Oktoba. Baraza la Veterinari actually ndiyo mahala penyewe ambapo usimamizi makini unahitajika katika sekta na kuiwezesha sekta ili sekta iweze kwenda sawasawa na wataalamu wetu waweze kutekeleza majukumu yao sawasawa. Basi kama hapa kutalegea, basi sekta hatuwezi kuisimamia kikamilifu. Sasa la kwanza kabisa, wahitimu wote wa stashahada ya udaktari wa wanyama wafanye mafunzo kazini, yani internship, kwa kipindi cha mwaka mmoja kama inavyoelekezwa katika sheria ya veterinari sura ya 319 na mwongozo uandaliwe wa kutekeleza maagizo haya, na mafunzo yaanze mwaka wa masomo 2020 2021. Madaktari wa binadamu wanaenda intern ya mwaka mmoja, lakini madaktari wa mifugo hawaendi intern ya mwaka mmoja, na sheria ya veterinari inawapasa waende intern kwa muda wa mwaka mmoja. Vijana wanaohitimu stashahada ya afya na uzalishaji wa wanyama waanze mafunzo kazini, internship pia, na nyinyi baraza mkalisimamie hili na lianze kutekelezwa mwaka huu wa masomo ulioanza. Wakafanya tathmini kubaini ufaulu katika mitihani ya kujiandikisha kwa wahitimu wa stashahada ya afya na uzalishaji wa wanyama ya Baraza la Veterinari hauridhishi. Ehe, ambapo wahitimu 250 waliofanya mtihani mwaka 2019 2020, waliofaulu walikuwa 135 sawa na asilimia 54, walioshindwa walikuwa 135 sawa na asilimia 46. Sasa hii ni message kubwa sana kwa hili baraza la veterinari. Kwa hiyo ni lazima baraza lijue tatizo ni nini, nani amesababisha mpaka tukafikia hapo. Baraza lipitie sheria ya veterinari sura ya 319 ili kurekebisha kasoro na mapungufu yaliyopo. Ni kweli kabisa sheria hii ni yatoka mwaka 2006 na hivyo imeshakuwa sheria ya muda mrefu, na hivyo ni muda mwafaka kabisa wa kuifanyia marekebisho. Bodi ya Udhamini ya Hifadhi ya Bahari na Maeneo Tengefu ifanye mapitio na marekebisho ya sheria ya Hifadhi ya Bahari na Maeneo Tengefu namba 29 ya mwaka 1994 pamoja na kanuni zake, kwa kuwa zimepitwa na wakati na kwa kuwa zilianzishwa wakati huo na zililenga maeneo ya bahari peke yake. Bodi ya Udhamini ya Hifadhi ya Bahari ya Maeneo Tengefu ifanye mapitio ya mikataba yote Ya wawekezaji na kurekebisha kasoro zilizopo, kusimamia utekelezaji wa mikataba hiyo na kuhakikisha wanalipa madeni yote ya nyuma na mikataba isiyofaa ivunjwe. Bodi iandae mkakati madhubuti wa kutangaza vivutio vya rasilimali za bahari na fukwe ambazo baadhi hazipatikani sehemu nyingine duniani ili kuvutia utalii, uwekezaji na kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kwenda kuitangaza hii taasisi muhimu ambayo kwa kweli inazo rasilimali muhimu sana na nyingi sana. Rasilimali za majini hazijawahi kutangazwa vizuri. Ukanda wa bahari zipo nyingi sana, lakini hata kwenye maziwa na kwenye zipo rasilimali nyingi sana ambazo zinahitaji kutangazwa na ni kivutio kikubwa sana cha utalii hapa nchini. Sasa MPRU ikatangazwe. Sasa lazima bodi hii inayoiteua ikajue ni kwa nini MPRU haijulikani, kwa nini shughuli zinazofanywa na MPRU hazijulikani, kwa nini vivutio vikubwa, na mwanze nyinyi kwanza mkatembelee hivyo vivutio. Bodi ya wadhamini ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu iboreshe vifaa na miundombinu wezeshi ili kuongeza mapato ya serikali na kuvutia hao watalii waendelee kuingia hapa nchini kwetu. Bodi ya udhamini ya hifadhi ya maeneo tengefu ikamilishe mpango wa biashara, business plan ya MPRU, na kusimamia utekelezaji wake. Bodi ikahakikishe kwamba uwekaji wa mipaka inayotambulika katika hifadhi na maeneo tengefu zimewekwa. Mtaenda kuona mnaenda kusimamia eneo tengefu, sasa ni bahari tu, ni maji kama boya hazijawekwa, maanake kwamba lazima migogoro kwa wananchi katika maeneo husika itakuwepo. Hata nyinyi wenyewe mtasimamiaje eneo tu la maji? Unasema hili ni eneo tengefu, hii ni hifadhi ya bahari. Sasa mpaka wa eneo lililohifadhia na ambalo halijahifadhiwa haijawekwa. Matokeo yake kwa watendaji wasio waaminifu wamekuwa wakionea sana wananchi. Bodi hakikishe kuwa kuna matumizi endelevu ya rasilimali kwenye hifadhi ya bahari na maeneo tengefu kwa kuimarisha doria na operation. Hii kazi nendeni mkaifanye. Na jua maeneo yaliyohifadhiwa yamekuwa na samaki wengi kuliko maeneo ambayo hayajahifadhiwa. Kwa hiyo kuna presha kubwa ya watu kufanya uvuvi haramu ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa. Nendeni mkaweke mikakati hiyo ili kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya kulinda hizi rasilimali inatekelezwa.